Bwigane TV tunazungumza michezo, niko hapa kuzungumza michezo na wewe mtazamaji, mwanafamilia wa Bwigane TV. Langu jina Cosma Constantino, CEO presenter wa michezo, sambamba na David Pasco ama Friji Bovu. Tutakwenda kuzungumza kama kawaida mara tu baada ya Young Africans kutolewa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Alizungumza mwanzo, wengi walimvaa David Pasco mtazamo wake kuelekea mechi ile ya mwisho dhidi ya MC Alger. Alichozungumza ndicho kilichotokea. Tuungane naye hapa. David, kwani za siku mambo?
Bana salama. Nilikwambia ukiwa unakuja kunisalimia unanisalimiaje? Unafanya hivi, unamwagika, mwagika basi.
Sasa mambo
Mimi napenda hivi vitu vizito.
mzima.
Mzima.
Tabia wanasema basi ngoja nisiongee.
Wanasema tabia mbaya. Kwamba nani tabia mbaya wewe au? Sisi watu wa kaskazini waga tusalimiane kwa mkono. Mambo ya kizamani. Unajua Arusha anasema ni United States of Arusha, USA.
Unataka umhagi.
Kwa hiyo sisi ni watu fulani watu wa mbele.
Sisi tunaenda kizungu.
Watu wa mbele, mimi huwezi kunipa mkono. Kwanza mimi mkono nakusalimia kwa ngumi. Siwezi kukupa mkono wangu ondoka na nyota yangu. Mimi na nyota kali sana. Leta maneno.
Imani hiyo nayo.
Sana. Leta vitu.
Bwana David, mimi nimekufuata tena. Watazamaji nadhani wauliona kabla ya mchezo dhidi ya Young Africans. Ulimwagika kweli na mimi nikaipandisha kama ilivyo.
Hoja edit.
Sasa ni edit nini?
Wanasemaje wadau kwenye comment?
Wamecomment, kila mtu amecomment cha kwake, wakiamini kwamba Young Africans inakwenda kufuzu robo finali na mchezo wa mwisho dhidi ya MC Alger.
Ndio.
Tuambie uliona nini zaidi?
Na jicho la kuona mbali, na niliwaambia wakienda kichwa kichwa wataumia. Unajua kuna Waarabu weusi alafu kuna Waarabu weupe. Waarabu weusi waga wanahisi wana feel like kama Yanga ni ndugu zao tu, kama Simba ni ndugu zao sababu ni weusi wenzio, wale Al Hilal Omdurman. Lakini Waarabu weupe wakimuona mtu mweusi, wana hasira nao wale. Yaani Mwarabu mweupe akimuona mtu mweusi, hao wana hasira nao sana wale jamaa.
Yaani anaongeza nguvu za ziada.
Si ndio kama Morocco walivyosema wao wanataka tu wawe taifa lao wenyewe. Hawataki kuitwa Afrika wale Morocco.
Walitukataa.
Walitukataa, wanafika finali ya World Cup ile nusu finali ile. Wakasema wao wanataka watengewe kijiji chao tu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata Young Africans walishindwa kuwaheshimu Waarabu, MC Alger, wakashindwa kujua hawachezi na rekodi. Na of course mimi nilisema wazi Yanga kuna shida ilikuwepo. Na tangu ile video analyst wao walioondoka na Mohamed Asli Nabi, Yanga wamekuwa na shida ya msoma video, mtazama, yani msoma alama za nyakati. Yule video analyst wao sasa hivi haifanyi kazi vizuri kusema ukweli. Kwa sababu wale MC Alger kabla hawajakutana na Young Africans kwenye mechi hii hapa kwa Mkapa, wale jamaa walikuwa hawajapoteza mchezo wowote wa away. Yaani walikuwa hawajapoteza mchezo wowote away. Karibia mechi 9 wanacheza back to back. Ni sare wanashinda, lakini pia na hawajawahi kushinda zaidi ya magoli mawili. Wao ni moja, alafu wanapaki basi mbili, wanalala zao nyuma. Kwa hiyo ni timu fulani yenye uzoefu. Alafu tuliongea pale, mimi siku ile nilikwambia before match, nikakwambia in terms of investment wako mbali sana, wamewekeza sana. Ukitaka kujua hilo, mechi dhidi ya TP Mazembe, baadaye wakaja wakapoteza mechi dhidi ya Al Hilal. Wale jamaa walichokifanya ni kwamba walifuta kocha wao, walifukuza kocha wao. Mechi mbili tu akafukuza kocha. Mechi mbili tu akafukuza kocha.
Tena akiwa amedraw.
Yes, akiwa amedraw wakafukuza sababu huyu hatupeleki mbali.
Sio kama amepoteza.
Sasa kwa nini walifanya hivyo? Wana malengo makubwa, watu wana seti malengo yao kwamba bana sisi tunaleta wachezaji wakubwa. Wachezaji wanasajiliwa billions of money wako pale. Benchi la ufundi zaidi ya watu 20 pale nyuma wanahakikisha kuna eneo tu la ushambuliaji ambapo kuna kocha wake. Yeye atadili na eneo la ushambuliaji. Kuna kocha ambaye anadili na eneo la kiungo, pale kiungo namba 8 msambaza upendo, namba 10, namba 6, eneo la defensive pale, kila idara ina watu. Alafu wanataka kuingia kichwa kichwa. Wale wawezi wale.
Mwarabu ni Mwarabu.
Mwarabu ni Mwarabu, kwa sababu ukitaka kujua hivyo amekufunga goli mbili kwake, anakuja kwako, hataki kwanza kujianika. Haujui anaingia muda gani. Yanga wamemsubiri sana jamaa airport pale, hawafiki.
Hivi majamaa wamefika muda gani?
Wajanja wale wengine wameshukia Zanzibar huko, wameenda ubalozini, wafu wamekuja na mito yao, kila kitu chao.
Naona kuna wengine.
Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanajua ni vita, wanakuja vitani. Wanajua Yanga wako nyumbani, na Yanga waliwafungua wale jamaa kwenye mechi yao dhidi ya wale CR Belouizdad, wale ndugu zao wanawajua, wanatokea Algeria pia. Yanga waliwafunga wale jamaa goli 4-0. Kwa hiyo wanajua kabisa wazi kwamba tu lazima tukienda kichwa kichwa tutaumia. Kwa hiyo walitumia case study ya CR Belouizdad dhidi ya Yanga, wao wakaona kwamba sisi tunaenda kivingine. Wale jamaa walienda kichwa kichwa. Kwanza walienda wakajianika mapema, wakapanda basi, wakaenda uwanjani, wakafanya mazoezi na nini, walishenyetwa 4.
Chenyeto 4 Belouizdad.
Belouizdad hao.
Kwa wao wakasema sasa sisi hatuendi. Kwanza wakatuma mashabiki. Watu wanajua ndio wachezaji wanapiga nao picha, wakumbe mashabiki.
Lakini kwa mashabiki kulikuwa kuna mchezaji kiungo
Sisi ni mmoja sasa walijichanganya kwamba walijua kama ni mchezaji yule.
kujua
Wale walikuwa tayari wana mipango, alafu wana majasusi pia wengine hapa hapa nchini. Walikuwa wanawatumia kuwapa mbinu.
wao wameenda mbali kabisa, wanasema ubaya ubwela umehusika.
Ubao Ubwela, kwa sababu Ubao Ubwela wale ndio baadhi ya majasusi waliotumika kuweza pia kuwasaidia, kwa sababu kuna kipindi mimi si walaumu Simba. Kuna kipindi Engineer Hersi Said Simba anacheza na Kaizer Chiefs na Simba alifungwa goli 4 kule bondeni kwa Madiba. Kaizer Chiefs wanakuja hapa wakaenda kufanya mazoezi kwenye uwanja mmoja hapa mjini. Rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said akavaa jezi ya Kaizer Chiefs. Unakumbuka? Alivaa jezi ya Kaizer Chiefs akiwa anawapa mipango ya namna kuwakabili Simba Sports Club. You understand? Huyo ni rais wa club ya Yanga. Ingekuwa msemaji sawa. Lakini mwisho wa siku Simba alishinda ile mechi dhidi ya Kaizer Chiefs. You understand? Unashinda mechi zako. Alipasuka kweli kule goli nyingi, alifanya mambo ya Simba, alienda kule akajiachia, wakapishana pishana na kina Samir Nurkovic wale kina Manyama wakafanya balaa zito, Simba akanywa goli nyingi. Amekuja pale mnyama akampasua, lakini Engineer Hersi alivaa jezi ya nani? Ya Kaizer Chiefs. You unaelewa? Kwa hiyo kwangu mimi ninachotaka kusema ni kwamba hizi mbinu huwa wanasaidiana kweli, wanapeana na nini, lakini mwisho wa siku nenda kaonyeshe uwezo wako tu uwanjani. Hata kama utapewa mbinu bana, hawa wanafungika katika eneo hili, goli lile pale ndo wanafungika huku wanafungia hii, hebu nenda kaonyeshe uwezo wako uwanjani. Lakini mimi nilisema kocha wa Yanga ile mechi aliingia kichwa kichwa, kwa sababu pale sio tu kocha, ni zaidi ya kocha unahitajika kwenye mechi kama ile ya kuamua.
Kwa nini?
Watu wengi wa Yanga matarajio yao walishajiandaa kwa ajili ya kwenda kumzodoa Simba kabla ya mechi. Mtu anakuambia ashaandaa bango ya kusema Yanga anaingia nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika akishafanikiwa kufuzu hatua ya robo finali. Yaani wao wanasema tukifanikiwa tutakuwa. Sasa mwisho wa siku mpira huwa hauchezwi mdomoni. Tayari kina Privadinho kina Ally Kamwe alishaandaa vitu vya kumsema Simba eti oh, Simba tunamshusha tunakuwa nafasi ya 5, ndio rekodi tunaiweka, klabu ya kwanza Tanzania kuwa nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika, Young Africans.
Calculator zilikuwa nyingi.
Calculator zishaanza kutumika, lakini mwisho wa siku kocha hawajui capacity ya kocha wao ni ndogo namna gani. Kocha wao ana uwezo mdogo sana katika michuano ya kimataifa.
Said Ramovic
Sedamovic hana uwezo wa kujipapatua kwenye timu kubwa kama MC Alger. Wale washachukua ubingwa wa CAF Champions League. Sio tu kwamba eti wamefika finali, wamechukua huo ubingwa. Wameshaenda huko, wana hiyo experience, wana exposure kubwa kuliko Yanga Afrika.
walimfananisha na Belouizdad.
Hauwezi kumfananisha na Belouizdad ambaye hajachukua hata ubingwa wenyewe. Kwa hiyo mwisho wa siku jamaa akasema okay fine, sasa nyie njoeni. Ile gusa achia njoo kwetu, wao wakaambia okay njoeni. Wakaweka uzio pale katika eneo la defense midfield, alafu na eneo la ulinzi pale wakaweka. Tunaanzia kulinda huko. Kabla hujafikia eneo letu la ulinzi huko, sisi tuanze kusumbua huko huko. Hakuna on target za maana zilizopigwa, hakuna off target za maana zilizopigwa, hakuna kabisa. Wamekuwa na namba kubwa sana za kona, labda zile free kick na nini nje ya 10, lakini jamaa walikuwa wanajua namna gani wanacheza na akili zao. Wakifika tu katika eneo la wale MC Alger wanajiangusha. Wakiona refa amepeta wananyanyuka, hao wako sawa. Yaani yule refa naye alikuwa anacheza na akili zao, alikuwa anajua sawa Waarabu wana tabia kujiangusha. Kwa hiyo jamaa akijibwaga tu refa huyo
Lakini unajua mwana Yanga wanadhani refa alikuwa upande wa nani, Mwarabu,
hakuna. Refa alikuwa anacheza na akili ya alikuwa anacheza na akili za nani? Na akili za wachezaji wa timu ya CR Belouizdad. Kwa sababu kuna muda walikuwa wanapoteza muda, mara wanatoka goalkeeper anavua hadi gloves zake zile, alafu wanaenda kumtibu, wanazunguka huko, ndio anaenda kumtibu ndani, kwa sababu goalkeeper ana dakika zake za kutibiwa pale karibia dakika 5. Sasa walikuwa wanatumia mbinu nyingi sana za kuhakikisha wanamtoa Yanga, na Yanga kweli walivyokuwa na wenyewe wakaingia kwenye mfumo, sababu wale jamaa walikuwa na tabia, njoo kwetu alafu sisi hatuji kwako, wewe njoo. Walikuwa na uwezo wa kuhifadhi nishati kwamba wale waje tu watuvuruge na wala sisi hatufanyi chochote. Wewe angalia washambuliaji wao walikuja kuingia baadaye, kina Zakaria, kina Dibi, lakini hakuna cha maana ambacho walikuja kukifanya, kina Andy Delort.
chelewesha muda.
Walikuja na wenyewe wakaanza kukaba kina Andy Delort, wakati Delort tunamjua ni mshambuliaji mkubwa sana. So to me nilichokuwa najaribu kumaanisha ni kwamba Young Africans waliingia kwenye mfumo na hawajafanya vitu ambavyo vilipaswa kufanywa. Alafu kocha pia nikitaka kuambia uwezo wake mdogo, watu wanakuja hapo chini wanatukana, watu wasiojua mpira watakuja hapo chini leo watatukana. Kocha uwezo wake mdogo, low thinking capacity, kwa sababu hajawahi kufundisha timu yoyote ya ligi ya mabingwa barani Afrika wala kombe la shirikisho Barani Afrika, hajawahi.
Tukiachana na CV ambayo alikuja nayo akiwa Young Africans.
Yes. Yaani Yanga wana hiyo tabia ya kuja na kuleta makocha ambao makocha wale hawaji kuikuza Young Africans ki-CV, lakini ni Yanga ndo wanakuja kuwakuza wale makocha ki-CV.
Tulimuona Nabi pia.
Nabi alikuja lakini Nabi ana bahati ameshachukua ubingwa wa kombe la shirikisho. Lakini ukiangalia yeye alikuwa hajaonekana kama ambavyo ameonekana alipofika Young Africans. Sijui unaelewa? Kwa hiyo hata huyu aliyokuja sasa hivi Gamondi amekuja, si unaona? Gamondi ameondoka zake ameenda kupata maisha huko, hata ana hiyo pressure. Sasa huyu kaja ametoka kufundisha TX Galaxy kule, ambayo katika mechi sita walizocheza kule ambazo alikuwa anapaswa kupata points 18, yeye kaokota hizo mbili tu, kapasuka 4, katoka sare 2. Unaelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku sio kocha ambaye alikuwa anapaswa kuifundisha Yanga tena kwenye michuano mikubwa kama hii. Kwa hiyo Yanga walikurupuka kumwacha Miguel Gamondi. Kwenye ligi alikuja akatoa kauli kwamba bana ligi yetu ligi ya Tanzania dhaifu, haina intensity na vitu kama hivyo, haimpi ushindani kwenye dhidi ya timu za Uarabuni na mambo kama hayo. Ni kweli ligi ni dhaifu kwa upande wa timu alizokutana nazo yeye
Yaani hapo kwani alizungumzia ligi gani, ya Tanzania au ya klabu bingwa ambapo
ya Tanzania. Ya Tanzania kwamba haijampa intensity, yani kwamba eti ili aweze kwenda kuchanga karata zake vizuri anapokutana na timu za Uarabuni, kuhifadhi ile nishati kwa maana determination na kila kitu na work rate ya wachezaji, kwamba haijampa ladha ile test ya kupambana na MC Alger. Sijui unaelewa point yangu, kwa maana yeye ameona ligi ni dhaifu.
Lakini sasa angesema kipindi kile anampiga hata goli 4 Fountain amempiga
Sasa point yangu mimi ni kwamba kocha uwezo wake mdogo. Wewe una Chama nje unamweka Musonda ili iweje? Musonda ana namba gani tangu yani msimu huu amefanya kitu gani cha Yanga?
Pacome nje Msonda ndani.
Pacome alikuwa na malaria walisema. Sawa, lakini hata malaria mimi Pacome angekuwa na malaria hata 10.
Na msiba pia.
Yaani hata labda pengine Pacome hata angekuwa anaumwa sana yuko kitandani. Alafu bahati nzuri amekuja pale kwenye bench. Yule Musonda inabidi yani anazidiwa na mgonjwa Pacome. Yaani Pacome mgonjwa angeenda kumzidi Musonda yule pale ambaye aliingia uwanjani. Wewe si unaona mgonjwa Pacome aliingia akafanya kitu gani pale uwanjani?
Naona alikuwa anajaribu.
Sio kujaribu, kuna namna ambavyo aliongeza composure kwa maana utulivu katika eneo la mwisho, lakini pia hata ile work rate yake ulikuwa unaona namna anaenda chini anachukua mipira. Yule ni ball carrier, yani ni mtu ambaye anaweza kucarry mpira na kuondoka nao. Uliona alikuwa anasambaza upendo, sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo point yangu mimi ni kwamba una Chama nje ambaye ni brain ya mpira. Chama hajasajiliwa kwa ajili ya kwenda kuwafurahisha wale. Chama ile ilikuwa ni akili ya mpira. Azizi ana uwezo mkubwa lakini amzidi Chama kwenye ubongo. Kwa hiyo ubongo umeweka nje, unamweka mtu wa kurukaruka pale. Hana shot on target, hana off target, hajatengeneza chance yoyote ya hatari. Then unakaa naye dakika 70 ili iweje? Kwa hiyo kocha uwezo wake ulikuwa mdogo pale. Ana wachezaji wakubwa ameshindwa kuwatumia.
Anaangalia ukubwa wa mchezaji, jina, ukubwa wa jina.
Kabisa. Hapo ndiko alikofeli. Kwa hiyo alivyoanza kuongea yale maneno ndio akamchafua mzee wa friji bovu. Na mimi nimeapa kuisaidia jamii. I'm a public servant.
Twende sasa, isaidie.
Imagine ananiangalia, Imagine hapa.
Isaidie.
Leo Imagine amekuja kunisimamia hapa, Imagine. Nimekwambia mimi nimekuja kusaidia umma.
Ndio, isaidie.
Kuelekeza watu mpira namna ambavyo unatakiwa kuzungumziwa. Salama bwana ndugu zangu. Kwa hiyo point yangu mimi ni moja tu. Angesema ligi ni bora, ligi ni imara, ila timu alizokutana nazo ni dhaifu. Mbona tungemuelewa?
Timu alizokutana nazo kwa maana kuanzia kwenye NBC.
Yes, Seramovic kwenye ligi, yes. Kwa maana yeye alikutana na Mungu akamchapa 2-0. Na
Kwanza Kagera.
yeye hajacheza na Kagera.
No, Namungo.
Si ndio Namungo nakuja mimi, si memory yangu iko vizuri. Yaani mimi kusema kweli nina 1 terabyte Mtu ana GB 64, mwingine GB 100, GB 300, 100, 1 terabyte ni kubwa mno.
Ona wazi. Kuliko
Yule kapasuka alipokuja kwenye mechi ya ligi ya mabingwa, mechi ya kwanza dhidi ya Al Hilal Omdurman, akapigwa goli 2-0, akachapa vibao na akashindwa kurudisha. Anatoka hapo anaenda Ruangwa Lindi, akamfuata Namungo akamfunga goli 2-0 wale Namungo. Mimi nilikuja nikachambua baada ya mechi kumalizika, nikasema Namungo ni dhaifu sana. Mimi binafsi nilisema Namungo ni dhaifu sana.
baada ya kutazama rekodi zao msimu huu.
Yes, haiwezekani Namungo wanafika nje ya 18 kina Hassan Kabunda wanapaisha. Yaani ni kama vile mipango, yani kama vile timu inacheza tu, yani kwa inajilegeza, uelewi wanacheza nini. Kina Kagere wako nje, eti Kagere anawekwa nje. Na ndio forward wao, wanacheza na mawinga, hawana forward.
Chini ya kocha Mgunda.
Mgunda huyo.
Mgunda amesema hamna player pale.
Kwa hiyo mimi hamna player. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nashangaa Namungo akakubali, wakapigwa pale pale kwake goli 2-0. Wanatoka pale wakaanza kucheza mechi zake sasa. Cheza dhidi ya Mashujaa akashinda goli 3-2. Ndio ile Komena Abubakar anafungisha, hajacheza hadi leo. Ile 3-2 ile.
Wanatoka hapo si wakacheza na wale Prisons wakawafunga goli 4-0. Dhaifu sio dhaifu. Huwezi kufunga goli 4 ukashindwa kurudisha. Prisons na wajua mimi dhaifu. Ametoka hapo maskini ya Mungu aenda kucheza kwa Dodoma. Dodoma hawajapewa pensheni wala hawajapewa bonus. Wameenda kulegeana kule. Wanalegea legea tu akapigwa goli 4-0 pale. Na mbaya zaidi goalkeeper anarudisha mpira, unaona kabisa anarudisha Mzize anaweka. Mara goli la offside alafu linaingia, mara penalti ya mchongo alafu penalti ile. Goli 4 wanafungwa wale jamaa Dodoma Jiji na wanakaa kimya. Kocha anaenda kupongeza kwenye media, anahojiwa anasema Yanga wametuzidi investment, kwa maana uwekezaji, quality ya wachezaji wao ni kubwa, benchi lao la ufundi. Kocha wa timu pinzani umefungwa 4, unaenda kuongea unashadadia. Unashadadia eti unashadadia Yanga Afrika.
Si ni maoni yake
Maoni gani bwana wewe Mecky Maxime? Yaani Meki anakaa kwenye kideo tena channel kubwa inayotazama worldwide. Badala aseme kwamba wachezaji wangu wamenidisappoint, yani aonyeshe kukerwa, aumie. Anaenda kuongea pale maneno simple, cheap kweli kweli kwamba Yanga walikuwa bora katika kila idara, wametuzidi wachezaji wao wakubwa. Huko huko kuna offside, huko huko penalti haieleweki. Lakini penalti ya Simba, wamecheza Dodoma na Simba, dakika za jioni Simba anapata mkwaju wa penalti. Linafungwa pale goli, Mecky Maxime anahojiwa anasema yani ile nikitazama sidhani kama ilipaswa kuwa penalti.
alilalamika na mwamuzi.
Aliongea sana akasema ndio maana mnatuona makocha wazawa sisi hatuna kitu kwa sababu mwisho wa siku mambo gani yale yanafanyika. Ile sio ile haikupaswa kuwa penalti.
Na ile kauli hivi haikumtoza faini.
Haikumtoza. Meki alishawahi kuongea kauli tata sana akasema viongozi wetu ni wajinga wajinga wanaoongoza mpira wa nchi. Hajatozwa faini. Kwa hiyo yeye anajua namna ya kuongea na anajua adhabu wa haipati. Kwa hiyo mwisho wa siku kwa nini ana double standard vitu? Kafungwa goli 4 haja show reaction aliyoonyesha aliyofungwa goli 1 na Simba. Kwa hiyo lazima yule kocha Selamovic aseme hii ligi ni timu ni dhaifu hizi kwa sababu amekuta hajakutana na ushindani. Anaenda tu yani ile take one tu. Unatoka tu pale mpira unaanzishwa na nani na Msheri. Tena ni Msheri alidaka ile. Mpira unaanzishwa goli. Yaani watu hawarudi na change.
Onyango siku hiyo kwa hayupo.
Yaani tunaondoka tukienda tunafunga tunarudi zetu dakika kati.
Unajua Maxime ana wachezaji pia ambao washacheza na hizi nani ligi, tunamaanisha dabi.
Vibaya mno. Yes.
Kuna Onyango.
Watu wakubwa.
Hivi Ajibu yupo kule.
Ajibu yes. Yupo wachezaji wakubwa. Yule kiungo wao mkatakuni yule pale katikati sio mchezo yule. Lakini siku ile bana, mimi nilikuwa naangalia, mimi nilikuwa mkoani, nilikuwa naangalia ile mechi. Nikamwaga mbege huko. Bwana kunywa mbege nikamwaga huko mbege.
Ulikuwa umeshaenda kusalimia?
Nilikuwa Moshi, nikamwaga mbege huko nasema, ai mbege haipandi. Nini? Nini? Mpira gani unatutukanisha? Dodoma walikuwa wanatukanisha ligi yetu. Yaani wamekaa pale Dodoma wanatukanisha ligi yetu. Wanapishana na Yanga mara wameruhusu watu wanaweka. Wanaruhusu wanapishana pishana nao mara wameweka. Wewe kocha angesema ile mechi mimi nilikuwa nategemea ndio press conference yake angekuwa anahojiwa kipindi kile angesema Dodoma.